Sana. Karibu sana tena wiki hii katika somo hili la kushinda roho ya umaskini. Majina yangu naitwa Mchungaji Ratori wa Shalom Miracle Church Bungoma Town. Mimi ni mwana wa Bishop Elia Wafula wa Shalom Miracle Church, kanisa letu la Mombasa. Karibu sana katika ibada zetu Jumamosi ya leo, na Mungu akubariki sana. Kumbuka pia tuna marudio kila Jumapili saa 3 asubuhi na Wednesday tuna marudio saa 9 ya jioni. Mungu akubariki sana, Mungu akutende mema. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya asubuhi hii. Ninapoenda kusema, ninaomba ukanitumie kubariki kila mmoja anayesikiliza vipindi vyetu na ibada hii. Ninakemea roho zote kinyume na ibada, roho za kutuma na kujituma hazina uwezo juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Ukatubariki tangia mwanzo mpaka mwisho wa vipindi. Kwa jina takatifu la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Basi karibu sana mtu wa Mungu. Wiki iliyopita nilikuwa naongea kuhusu communication kama chombo muhimu sana katika kazi yako ya kila siku. Communication kama chombo cha muhimu sana katika kazi yako ya kila siku. Na nikasema katika sehemu ya vipengele ambavyo nilikuwa nataja wiki iliyopita, nikasema ya kwamba unaweza communicate through quality product zako. Watu wanajua kile unauza ama kile unachofanya ni kitu ambacho ni cha bei, ni kizuri na kina value. Language ambao unatumia kuongea na watu. Kuna watu ambao huwezi kutumia sheng kwao, huwezi kuongea maneno ya mkato mkato, wanataka uambie maneno vizuri. Kuna watu wamekuzidi umri, kuna watu umewazidi umri, kuna watu ambao ni wageni katika huo mtaa, kuna watu ambao hawajajua kile unafanya. So communication ama language ambayo unatumia ukiwa kazini ina matter sana katika maisha yako ya kila siku ya kutafuta pesa. Jambo ambalo ninataka niguzie leo ni keys to good communication. Mtu ili aweze kusema vizuri anahitaji nini katika ulimwengu wa pesa? Number one, good listener. Be a good listener. Huwezi kuwa msemaji mzuri kama hujui kusikiliza. Yaani mtu kama hawezi kusikiliza vizuri anaanzaga kujibu maneno hajapata maana ya ile maneno. Unahitaji kuwa mtu ambaye unaweza kusikiliza kila ambacho unaambiwa kabla bado hujajibu. Usikilize kwanza, usikilize unaambiwa nini, usikie huyo mtu anataka kujielezaje, ili wakati unataka kuongea ujue una address nini katika kusema kwako. Kitabu cha Zaburi 141, tutasoma pale Zaburi 141 tutaanzia mstari wa 3. Biblia inasema hivi: E Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mngojezi malangoni pa midomo yangu. Weke mlinzi kwenye kinywa changu, mngojezi mlangoni pa midomo yangu. Kuna watu ambao kuongea tu, nimesema kwenye kipindi kilichomalizika ya kwamba kuna watu ambao maongeo yao tu imewapeletea shida. Kuna watu ambao maongeo yao tu imefanywa wakapoteza katika mapato yao. Sasa ili uwe msemaji mzuri, uwe mtu ambaye unaweza kuwa na muda wa kusikiliza. Number 2, understand what you want to speak before you speak. Jaribu kuelewa kile ambacho unataka kusema kabla hujaanza kusema. Hujaelewa mteja wako, hujaelewa mtu anataka nini, tayari ushaanza kumpatia majibu tofauti na kile ambacho alikuwa anataka kusema. Jambo la tatu, beware of whom you are speaking. Different personalities wana demand wawe addressed differently. Mtu wa heshima fulani anataka kuongeleshwa hivi, mtu wa umri fulani anataka kuongeleshwa hivi, mtu wa viwango fulani anaweza kuongeleshwa hivi. Huwezi pasa wako hawezi kuja kwa kazi yako unampiga high five kazini, pasi mam. Yaani kuna lugha ambayo huwezi kuitumia kwa mtu ambaye ana heshima kwako. Kifedha, unapofanya kazi zako, unapokuwa kwa biashara yako, kuna lugha huwezi tumia kwa mtu ambaye ana heshima yake, shame, ama unaongea mambo ambayo haieleweki. Sasa unakuta watu wengine wanapata matatizo kwa sababu hawaelewangi lugha yako kama mfanyibiashara, hawaelewangi lugha ambayo huwa unatumia. Kwa hivyo ukitaka kupata njia rahisi ya kushinda hiyo, be simple, simplify your language so that anyone ambaye anakuja kwako anaweza kuelewa kile ambacho unasema. Hata sisi wahubiri tu, hujajua kizungu sana, hubiri tu kwa Kiswahili, ongea tu Kiswahili ili wale watu ambao wanakuja wajisikie kile ambacho unahubiri. Huna kizungu haipo, acha kusumbuka, kwa sababu unaweza kuwa unaongea kitu kizuri lakini unatumia a wrong language, watu wakakosa kuelewa the meaning of what you said because the language umetumia hauielewi hata mwenyewe. Know why you must say what you want to say. Lazima ujue kwa nini unataka kusema kitu unataka kusema. Kabla hujajieleza lazima ujue reason ya maneno yale ni yapi. Number 5, different personality deserves different approach. Watu wa viwango fulani wanategemea kuongeleshwa katika viwango tofauti. Nataka nisonge kidogo katika nafasi ya leo, kushinda roho ya umaskini. Jambo linalofuatia ni services, huduma yako. Mtu wa Mungu, kazi yako unaifanya inakulipa. Kazi yako unaifanya inakupatia mapato. Lazima uelewe huduma unahudumia watu wale ambao wanakuja kwako inawaridhisha ama haiwaridhishi. Kwa nini tunachukua muda mrefu kukuongelesha tukiwa kwa ibada? Kwa nini tunachukua muda mrefu kuhubiri na kupeana mifano na kuomba na kuabudu? Kwa sababu nataka ile neema iko juu yetu iwe imekufikia kabla tujatoka katika ibada. Pea kazi yako muda, mtu wa Mungu. Pea kazi yako muda. Tengeneza kazi yako, uwe na muda wa kuiweka vizuri. Watu wengi wanataka fungue kazi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili ni bilionea. Mtu wa Mungu, mafanikio ni process. Success is not a one day event. Success is a process. Kuna stages, kuna viwango, kuna mapito, kuna hali ambazo lazima ushinde ndio ufikie viwango ambavyo kila siku huwa unatamani. Sasa watu wengi wakipata changamoto kidogo kwenye kazi zao wanataka watolewe pale kwa njia za mkato. Hazipo. Services. We succeed in life. Mungu anataka tufanikiwe katika maisha kwa sababu anataka tuishi maisha mazuri. Namba 2, anataka tumtumikie yeye na mazuri haya. Anataka tufanikiwe tuishi maisha mazuri. Namba 2, tuishi maisha mazuri na tumtumikie. Namba 3, Mungu anataka tufanikiwe ili tuwe baraka kwa watu wengine. Haleluya. Mungu anataka tufanikiwe kwa sababu ya mambo matatu. Jambo la kwanza, tuishi maisha mazuri. Jambo la pili, tumtumikie na zile baraka. Jambo la tatu, tuwe baraka kwa watu wengine. So swala la mafanikio Mungu analitaka sana kwa ajili ya maisha yako. Mungu anataka uishi maisha mazuri. Mungu anataka usilale njaa. Mungu anataka uwe na pesa. Mungu anataka uishi maisha mazuri. Lakini kuna vitu ambavyo lazima ufanye kama mpendwa, ili mambo ambayo unayatamani usiku na mchana Bwana atakuja kukufanyia. Nimeona mambo ya kutisha sana leo ya kwamba mtu akipungukiwa kifedha ama mtu akiwa na matatizo ya kiuchumi anakimbia kutoa mbegu. Kutoa sio shida, kutoa ni nzuri sana, lakini malengo ya kutoa kama ni kwamba tunataka Mungu atupatie, basi tunapoteza maana yake. Kama malengo ya kutoa tunatoa kwa sababu tunataka kutajirika, basi tunapoteza maana yake. Kama tunatoa na malengo yetu ni kwamba irudi siku hiyo ikiwa imeongezeka, basi tunacheza karata na Mungu. Matoleo ya mlokole anayetoa akiwa na nia ya kumheshimu Mungu na kumwabudu Mungu yana matokeo makubwa kuliko matoleo mtu anatoa akiwa amelenga kurejeshewa. Mungu sio ATM machine ya kwamba kwa sababu uliziwekea nyuma sasa zinatokea mbele. Mtu wa Mungu, tunamtolea Mungu kumwabudu, tunamtolea Mungu kumheshimu, na Mungu akifurahia sadaka zetu kama alivyofanya katika Mwanzo 4, akafurahia sadaka ya Abeli, Mungu atatutakabali, Mungu atatuinua, Mungu atatubariki na atatupa vitu zaidi ya zile ambazo hata tumetarajia kwa mtazamo wetu. Hallelujah. So we don't give to God because we want exchange. Hatupatii Mungu pesa kwa sababu nataka kurejeshewa. Hatutoi pesa kwa sababu tukishatoa kesho itazaa. Hapana. Tunatoa sadaka zetu na matoleo yetu kwa sababu tunamwabudu Mungu. Aha. Tunamwabudu Mungu. Aha. Tunamheshimu Mungu. Ibada ya sadaka sio ibada ya kurejeshewa, ni ibada ya kumheshimu Mungu. Anajua kutupatia zaidi ya vile tunatoa, na ndio maana hesabu ya kupokea katika mtazamo wa kibiblia ni kwamba mtu akitoa anapatanga zaidi ya kile amepeana. Sasa si mchezo wa karata, hapana.
Ukimheshimu Mungu, ukimwabudu Mungu na sadaka zako na pesa yako, yeye anakupa zaidi, si kwa sababu umetoa zaidi, anakupa zaidi kwa sababu umemheshimu na umemwabudu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Services, una handle aje wateja wako? Una handle aje wateja wako in terms of your services? Vile unaongea na wao, vile unawahudumia. Your service can market you more than the product itself. Service ambayo unapeana kwa wateja wako inaweza kumarket kazi yako kuliko product yenyewe. Mtu anaendaga anaambia mwingine, nilienda kwa fulani aliniongelesha vizuri sana. Nilienda kwa fulani akaniwekea package vizuri sana ya mzigo wangu. Nilienda kwa fulani kununua kitu pale, jamani wale watu ni wazuri, wanaongelesha watu vizuri, yani ni waaminifu. Vile ambavyo unafanya mpaka wale watu wanakuja kwako wanaridhika na wanatoka mioyo yao ikiwa imefurahi, inaweza kumarket kazi yako sana kuliko hata kile ambacho unauza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapoenda katika Biblia utakuta kuna watu walifanya biashara. Ibrahimu kwenye Genesis chapter 13 alikuwa tajiri wa fedha na dhahabu na wanyama. Alikuwa na mali. Alikuwa ameajiri watu wa kuchunga wanyama. Alikuwa ameajiri watu wa kufanya kazi zake. Kuna watu katika Biblia inaitwa Solomon. Solomon katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 10:22 alikuwa mfanyabiashara alikuwa ana import dhahabu kutoka nje ya Sheba. Alikuwa na mali, alikuwa na utajiri. Biblia inasema siku moja wafanyikazi wa Suleimani walikuwa wanakula chakula ya tani 66. This man was rich. Mtu alikuwa na mali. Ndio maana nimekuja na subject hii nikufundishe ili Mungu akusaidie ukatae roho ya umaskini, ukatae roho ya kukwama, ukatae roho ya kung'ang'ana, maana Mungu anataka ufanikiwe. Paulo alikuwa entrepreneur. Acts of the Apostles chapter 13 alikuwa anashona begi za ngozi. Aha, haleluya. Kuna a virtue woman kwenye Proverbs 31, mama ambaye anaamka mapema kungali ni usiku, anaenda mbali kutafuta mzigo aje auze. Biblia imejaa wafanyabiashara, Biblia imejaa watu ambao walikuwa na utajiri, na Mungu anataka na wewe usiishi maisha ya kuomba, usiishi maisha ya kukopa kopa, usiishi maisha ya madeni madeni, usiishi maisha ya kulialia. Mungu anataka ufanikiwe. Nimekuja kwako leo mtu wa Mungu nikutie moyo ya kwamba mambo haya ukiyapata sawa, Mungu anaenda kukuinua, Mungu anaenda kukubariki, Mungu anaenda kukufanikisha, na hutaishi maisha ya umateka wa madeni na roho ya kung'ang'ana, maana Mungu ndiyo mwenye fedha na dhahabu, akiwa mtangulizi katika kazi ya mikono yako, akiwa number 1 kwenye biashara yako, hautashindwa, maana Mungu anataka ufanikiwe. Haleluya! Mungu anataka ufanikiwe. Amesema Isaya 48 mstari wa 17, mimi ni Mungu ninayekufundisha kupata faida. Mungu anataka uongezeke, Mungu anataka uishi vizuri, Mungu anataka ufanikiwe, Mungu anataka uishi maisha ya starehe. Maisha ya mateso sio sehemu yako, maisha ya kung'ang'ana sio sehemu yako, maisha ya magonjwa sio sehemu yako, maisha ya kupungukiwa sio sehemu yako. Mungu anataka ufanikiwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nakimbia mbio mpaka leo nifike mahali ambapo nimetaka nifike. Jambo linalofuatia ni location. Kuna watu ambao biashara zao zimekwama kwa sababu ya location. Mara nyingi watu wanafikiria kwamba location doesn't matter. Location ina matter sana. Kuna watu ambao unaweza kufungua biashara katika maeneo ambayo watu wa pale hawawezi viwango vya biashara yako, hawawezi kununua vitu unavyouza kwa sababu bei ya vitu ambavyo unauza iko juu, ama viwango vya biashara yako sio vya vile viwango. Elewa location. Ninaweka kazi hii hapa, nimetarget nani? Nimeweka biashara hii hapa, wateja wangu ni akina nani? Maana ukiweka biashara mahali ambapo watu wana kipato cha chini na biashara yako ni ya viwango vikubwa, unaweza poteza, si kwa sababu hakuna wateja, lakini umeweka maeneo ambayo sio ya wateja wako. Hallelujah. Location matters a lot in terms of the time. Ina matter pia kwa sababu ya time. Mtu anaweza kutoka kwake mpaka kwa kazi yako kwa muda gani? Kuna watu ambao hawataki kwenda mbali kununua vitu. Mtu anaona biashara yako umeweka mbali sana, ama maeneo ambayo umefungua kazi yako hakuna wateja, watu ni wachache, na umefungua kazi pale.
Ili mtu atoke kwake afike kwa kazi yako ama anunue kwa kazi yako, inamchukua muda mrefu sana. Location matters in terms of security of the business. Unaweza kuweka biashara mahali ambapo ni pabaya kwa sababu hakuna security. Location ina matter in terms of security. Maeneo hayo yanakaa aje? Maeneo hayo ambayo umefungua kazi, usalama wako uko vipi? Ukajipata umefungua kazi ambapo ni victim wa waizi. Kila Jumamosi wanakuja kuchukua pesa, kila jioni wanakuja wanakunyang'anya pesa, kwa sababu umeweka biashara mahali ambapo hakuna usalama wa kutosha. Jambo la nne ni location matters in terms of population of the people in the area. Watu ambao umetarget wakati unafungua kazi wako. Haleluya, mtu wa Mungu. Wale watu ambao unataka kuwauzia wapo. So location ina matter in terms of the population. Watu ambao unataka kuwauzia wako. Na leo niguzie kipengele cha tatu kwa muda mchache tu. Work. Unaweza kushinda umaskini kwa kuwa mchapakazi. Mchapakazi. Haleluya. Unaweza kushinda roho ya umaskini kwa kuwa mchapakazi. Proverbs chapter 10 verse number 4. Haleluya. Unaweza kushinda roho ya umaskini kwa kuwa mtu wa kuchapa kazi. Chapter 10 verse number 4. Maana inasema mdhalimu kwa kiburi cha uso wake asema hatapatiliza. Jumla ya mawazo yake ni hakuna Mungu. The wicked through the pride of his countenance will not seek after God. God is not in all his thoughts. Kuchapa kazi, mtu ambaye anachapa kazi na katika moyo wake anajiambia ana Mungu. Mtu ambaye anafanya kazi yake na amemweka Mungu mbele. Mtu ambaye anajua kujituma, a diligent man. Kuna watu ambao wanateseka leo kwa sababu ni wazembe. Kuna watu wanang'ang'ana leo kwa sababu hawajui kujituma. Kuna watu wanang'ang'ana leo kwa sababu hawajui kuchapa kazi. Mtu wa Mungu, Biblia imesema na Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Jitume, amuka mapema, rudi nyumbani umezunguka. Kama hujapata leo, kesho utapata. Usikate tamaa ovyo ovyo. Mungu anataka kubariki, lakini atabariki nini? Biblia inasema atabariki kazi ya mikono yako. Siri inayofuata ni kuchapa kazi. Utashinda roho ya umaskini kwa kuchapa kazi. The Bible says working diligently is a biblical mean of making wealth. Working diligently is a biblical mean of making wealth. Ni njia ya kibiblia ya kutengeneza fedha. Oh, pastor. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui vile ambavyo huwa unafikiria wakati siku yako imeanza. Kuna watu ambao wanang'ang'ana si kwa sababu wamelaaniwa, lakini kwa sababu ni wazembe. Nitasoma Methali 10 mstari wa 4, maandiko inasema hivi. Methali 4:10 mstari wa 4, maandiko inasema, atendaye mambo kwa mikono milegevu huwa maskini. Atendaye kazi kwa mikono milegevu huwa maskini. Aha. Haleluya. Bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Atendaye mambo kwa mikono milegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Unaweza kushinda umaskini kwa kuchapa kazi. Unachapa kazi. Kama ni masaa ya kuamka unawahi. Kama ni masaa ya kurudi nyumbani unarudi umekusanya, kwa sababu wewe ni mtu unajua kujituma. Na Mungu anaenda kubariki kazi ya mikono yako. Mungu anaenda kubariki biashara yako. Usiwe mtu wa kulegea. The fact kwamba kuna kazi ulifanya ikaisha haimaanishi huo ndio mwisho wako. The fact kwamba ulifutwa kazi sio mwisho wako. Unaweza kutafuta kitu ya kufanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kipindi niliwahi ajiriwa kazi na ikaisha. Kukawa ni kugumu, singeweza kutafuta ama singekuwa na uwezo wa kufanya kazi yoyote. Nikaenda vijijini. Pendo, unaweza kosa kuamini. Nilikuwa nafanya biashara karibu tatu in the village na nikawa natengeneza pesa zangu. Niliacha kazi ya mshahara nikaanza kufanya biashara. Nafanya biashara mbili na ninafanya kazi ya kulima. Na at the end of the day nilijipatanga niko na pesa yangu. Mtu wa Mungu, Mungu anaweza kukubariki, lakini unafanya nini? Unataka Mungu akuinue, lakini unafanya nini? Unataka Mungu akupanue, lakini unafanya nini? Unataka Mungu akuongeze, lakini unafanya nini? Jitume. Haleluya.
Jitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitume. Wagalatia 6 mstari wa 4. Galatia 6 mstari wa 4. Kimbia na mimi pale Wagalatia 6 mstari wa 4. Ninapokaribia kumaliza somo la siku ya leo. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Na kila mtu apime kazi ya mikono yake, ndipo atapata nini? Ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani yake nafsi yake, wala si kwa mwenzake. Angalia unafanya nini. Miaka inasonga, kama hujaoa unataka kuoa, mke atakula nini? Kama hujaolewa utataka kuolewa, mume wako atakula nini? Nikasikia mtu mmoja akisema maneno haya na nikayakumbatia. Akasema, every lazy woman will dream to marry a rich husband. Mama ambaye hatupendi kazi anaotanga kuolewa na tajiri. Na hivyo tu pia mwanaume ambaye ni lazy anaotanga awe mwanamke ambaye ni tajiri, kwa sababu anataka kutegemea mtu. Mungu anataka uchape kazi. Mungu anataka ujitume asubuhi. Unapokuja maombi kama ni revival, unatoka umetoka kazini, umeenda mfungo kuomba, Mungu anatia nguvu kazi ya mikono yako. Unaenda maombi ya siku 3, ukitoka maombi Bwana anatia nguvu juu ya biashara yako. Maombi itie nguvu kazi ya mikono yako. Unapochomoka kwenda kazini, Mungu anaachilia kibali kwa kazi yako. Unapochomoka kwenda biashara, Mungu anaachilia kibali juu ya kazi yako. Mtu wa Mungu ni mwanzo mdogo, lakini Bwana ataubariki. Ni mwanzo mdogo, lakini Bwana ataupanua. Ni mwanzo mdogo, bora umejituma. Usidharau hiyo biashara yako ya kutembeza vitu. Usidharau hiyo biashara ya gesi. Usidharau hiyo biashara ya duka. Usidharau hiyo biashara ya kuuza nguo. Inawezekana ni ndogo, lakini Mungu anaenda kuifanikisha. Kama vile maandiko imesema, walikuwa watu wenye ukoma, wakasema mioyoni mwao, tukikaa hapa mjini tutakufa, na tukienda nje kuna njaa. Wakasema tuondoke, na Mungu akaongeza hatua ya miguu yao, wale wasabu wakakimbia. Ndivyo ilivyo na mtu aliye na imani ya kujituma kwenda kazini. Mungu atamagnify kazi yako, Mungu atapanua biashara yako, Mungu atapanua kazi ya mikono yako. Ukijituma utamuona Mungu. Utamuona Mungu mpendwa, utamuona Mungu. Yesu anaweza kushika mkono. Yesu anaweza kukuinua. Yesu anaweza bariki kazi yako. Wenda ni maziwa unauza tu, wenda ni njugu unatembeza tu, wenda ni biashara ya stage unatembeza mzigo. Ukijituma tu utamuona Mungu, maana yeye amesema atabariki kazi ya mikono yako. Wenda ni kazi ya kupika chakula, unashinda siku mzima ukipika chakula na kutembeza maeneo ya mjengo. Mama, usivunjike moyo. Hivyo ndivyo ukuu unaanzanga. Ukuu unaanza kama mbegu. Ukuu unaanza kama jambo ndogo. Ukuu unaanzanga kama kitu ambacho mtu haoni, lakini matokeo yake ni makubwa. Wale watu wa ukoma wakasema tutaenda, na walipoanza kuondoka, Mungu alianza kwenda na wao. Mungu atasonga na wewe. Ukienda kazini asubuhi utamuona Mungu, ukienda biashara utamuona Mungu, ukienda kufungua kazi yako utamuona Mungu. Lakini lazima uwe na maeneo unaanzia. Kama Mungu atakufanikisha, lazima uwe na maeneo ambayo umeanzia. Usidharau hiyo kazi unafanya eti kwa sababu ni kidogo. Usidharau hiyo biashara ya kuuza maandazi eti kwa sababu ni kidogo. Watu wote wakubwa unaoona leo, wengi wao walianzia hapo chini. Mwingine atakwambia alikuwa askari wa kuchunga, mwingine atakwambia alikuwa anauza mboga, mwingine atakwambia alikuwa anatembeza njugu, mwingine atakwambia alikuwa hoka stage, mwingine atakwambia alikuwa anauza uji, mwingine atakwambia alikuwa anauza chai, mwingine atakwambia alikuwa anashona viatu. Na katika kufanya hiyo kazi polepole, Mungu alianza kufanikisha kazi ya mikono yake. Zaburi 90 mstari wa 17. Zaburi 90 mstari wa 17. Zaburi 90 mstari wa 17. Naongea na mtu leo habari za kushinda roho ya umaskini. Zaburi mstari wa 90 mstari wa 17. 90 verse number 17. Biblia inasema hivi, na uzuri wa Bwana, oh my God, na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Sikiza vile maandiko yanasema, Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu uifanye thabiti. Mungu anatafuta mtu anafanya kitu. Mungu anatafuta mtu ambaye kuna kitu anafanya. Mungu anatafuta mama ambaye anafanya kitu. Inawezekana ulifiwa, lakini usibaki ukiombeleza miaka yote. Inawezekana kazi yako ilishuka, lakini usibaki ukilia siku zote. Inawezekana ulifutwa kazi, usibaki ukilia siku zote. Maandiko yanasema na uzuri wa Mungu wetu, uzuri wa Mungu wetu, oh my God, uzuri wa Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Mungu atathibitisha kazi yako. Mungu atathibitisha biashara yako. Mungu atathibitisha biashara yako, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Usichoke kuchapa kazi. Methali 13 ninapomalizia. Oh haleluya. Rebo sakatalama. Methali 13. Biblia inasema mstari wa 4 inasema hivi. Aha. Nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa. Nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa. Ninakuombea Bwana akunenepeshe, kazi yako ifanikiwe, biashara yako ifanikiwe. Na kama kuna watu ambao wameomba ya kwamba usifanikiwe, hayo maombi nimeyafuta. Kama kuna watu wamelaani kazi yako, hiyo laana nimeiondoa. Kama kuna watu wameroga kazi yako, hiyo urogi nimeiondoa katika jina la Yesu. Baba amesema nafsi ya mtu ambaye ni mvivu haitapata chochote, bali mtu mwenye bidii atanenepeshwa. Kwa andiko hili naachilia baraka juu ya kazi yako, naachilia baraka juu ya biashara yako. Wenda kazi yako ilishuka, wateja hawapo, biashara haina wateja, maisha yako ni ya kung'ang'ana. Nimekuja kama nabii kwa sababu Mungu ameweka maneno haya kwenye kinywa changu na kwenye moyo wangu, ya kwamba mtu akifanya kazi atabarikiwa. Naachilia baraka juu ya kazi yako, naachilia baraka juu ya biashara yako, naachilia baraka juu ya kibanda chako kwa jina la Yesu. Using'ang'ane tena, mtumishi wangu, using'ang'ane tena. Kama kuna kazi unafanya, nimekuja nitie roho yako nguvu. Kama kuna biashara umefanya, nimekuja nitie hiyo biashara nguvu. Kama kuna kazi unafanya, nimekuja nitie nguvu leo. Kama nabii wa Bwana, hiyo kazi isonge, hiyo biashara isonge, hiyo kazi ipanuke kwa jina la Yesu. Adui asiwe na uwezo. Oh my God. Enda ufanikiwe. Labda ni chapati unasukuma tu, labda ni biashara ya gari, ya taxi, labda unafanya kazi sokoni. Ninakuombea leo kama mtu wa Mungu ya kwamba roho yako itie nguvu. Nimekuja nikushike mkono kama nabii wa Bwana, nimekuja nikushike mkono. Hapo alisema utapita, ninaipasua njia. Hapo alisema utafanikiwa, napasua njia. Hapo alisema utapenya, naachilia upenyo wako kwa jina la Yesu. Kwa nini ulaaniwe na watu na unafanya kazi? Kwa nini wakutakia kushindwa? Na Mungu amesema atabariki kazi yako. Leo nimekubariki mtu wa Mungu, ujitie nguvu. Kesho ukiamka mapema, chomoka kwenda kazini na usiwe na uoga, na Mungu atakubariki. Huko hapo nasema mtu wa Mungu, naomba ubariki kazi yangu. Inua mikono yako mtu wa Mungu. Ninakuona mpendwa, unahitaji maombi. Uko na kazi, pasa ninafanya biashara lakini imeshuka. Nimekusikiliza kabisa, ninaomba uniombee. Nyosha mkono wako Baba, katika jina la Yesu. Naachilia baraka juu ya hii kazi, naachilia roho ya ongezeko, naachilia roho ya mafanikio juu ya mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe, na hakuna laana itakalia kazi yako, na hakuna laana itakalia biashara yako, na hakuna laana itakuweza, maana leo nimeweka baraka juu ya kazi yako. Enda uongezeke, ongezeka kiwateja, ongezeka kifedha, ongezeka kimafanikio, na neema ya Mungu ifunike. Amen. Ubarikiwe mtu wa Mungu. Uko hapo nasema mtu wa Mungu, mimi sijaokoka, ningependa kuokoka. Sema, Bwana Yesu, Mwana wa Mungu, ninakupenda. Samehe dhambi na makosa, futa jina langu kwa kitabu cha mauti na uliandika kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka. Amen. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa mtazamaji ameokoka kwa imani. Umbariki, umlinde kwa jina la Yesu. Amen. Wewe ni mgonjwa, kwa Mungu niombee. Nyosha mkono wako. Baba, katika jina la Yesu, Naachilia neema ya uzima, naachilia neema ya uponyaji sasa kwa jina la Yesu. Pepo wachafu, maroho za magonjwa na kuondoa pepo za magonjwa, kuondoa roho za laana, kuondoa kwa jina la Yesu. Naachilia uzima in Jesus name. Amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu, akutende mema. Ungependa kusupport program zetu, namba zetu ziko pale, unaweza kufanya vile na Mungu atakubariki sana. Nimekuwa wako mchungaji Ratori wa Shalom Miracle Church hapa Bungoma. Kama vile nilikwambia mwanzo kwamba mimi ni mwana wa Bishop Elia Wafula wa Shalom Miracle Church pale Mombasa. Sisi tuko hapa Bungoma Town nyuma ya Rockstar Hotel. Ukifika Bungoma Town kuna hoteli kubwa inaitwa Rockstar Hotel. Hapo nyuma tuko na ibada kila Jumapili, na pia namba yangu nimekuwekea hapo, unaweza nipigia simu na tukawasiliana na wewe kwa maombi na kwa ushauri. Moyo wangu unakupenda mtu wa Mungu na kuombea baraka. Wewe ni mtu wa maana. Bwana akuinue na akulinde. Usikate tamaa kwa neno lolote. Hiyo kazi unafanya itafanikiwa, na hiyo kazi nimeiongelesha itaongezeka kwa jina la Yesu. Mungu akubariki mpaka atakapoonana tena. Shalom and God bless you. Amen.